Na yeye Diamond ni mtu mzima, Hamisa ni mtu mzima. Ushanielewa? Mpaka inafikia labda yule mtoto ashiriki huku. Umenielewa? Kuna vitu kati hawa wawili, sio familia zao, hawa wawili wenyewe vinaendelea. Kwa hiyo vinaweza kuwa vile ni vikwazo au vizuizi vya mtoto kuja upande wa pili.
Max Media man, usiache kusubscribe man, nawaambia ukweli man, mtu asiye subscribe man, namkamia man, na nikikukamia man, uamki man. Naitwa Bonsina man, aka Malila Boy man. Alafu nani unajua naitwa sasa hivi man? Luta Khan, Luta man, Bombo Cat, yo man, Meme man man, Lepo Khan. Nawapenda sana man.
Mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media, kama kawaida tunakusogezea exclusive interview kutoka sehemu mbalimbali, na siku leo tupo na mama yetu bwana Wastara Sajuki, au sio bwana, ni msanii wa Bongo Movie, na siku ya leo tumepata bahati ya kukutana naye kwa sababu kumtafuta na kukutana naye si kazi ndogo bwana. Lazima bwana uwenyeke kidogo. Mamangu, mambo vipi?
Safi, kwema.
Mzima?
Unaenyeka? Ni muhimu, lazima uenyeke. Si unajua kila mtu yuko busy kutafuta maisha nini. Mimi nashukuru Mungu niko poa, maisha yanaendelea. Alhamdulillah, na mafua mafua tu kidogo.
Kwanza kabisa nikupongeze kwa kupendeza.
Asante. Asante sana.
Inaonekana mamangu wewe unaendelea kupendeza siku hadi siku, hadi watu wanajiuliza huyu mama vipi siku zote anakuwa amependeza. Jamani, mnamuona Wastara? Huyu ndo mama yetu anaitwa Wastara Sajuki. Kama anavyomuona ni kwamba yupo ngali ngali, au sio? Wastara Sajuki, mambo yanaendaje? Biashara zinaendaje kwanza?
Biashara tunapambana hivyo hivyo. Tunakimbizana kwenye nchi yetu ya Tanzania, akuchi kuna kucha, kimeingia kimekosekana, lakini mwisho wa siku tunaishi.
Na baridi ili mvua zinanyesha Dar es Salaam.
Safi sana. Tumenyookwa. Tumenyooka sababu tulikuwa tunatamani mvua inyeshe ili tupate umeme wa kila siku, maji kwenye bawa za Mtera yamekauka. Kwa Mungu akasema takupeni mvua mpaka mtaikimbia.
Okay.
Hivyo mara Dawasco maji yamekatika, hayatoki inavyostahili. Kwa hiyo unakuta kwamba kwa hali hiyo Mwenyezi Mungu katupendelea sana sisi.
Okay.
Kaamua kutushushia mvua, yani tupate maji mpaka tuyakinae. Sio mbaya, ila kuna watu ambao wanafanya biashara kwa msimu huu kidogo inakuwa kwa mtihani, wanaotembeza barabarani, wanauza maji ya baridi, ice cream, vitu kama hivyo yani. Lakini mvua ni kheri kubwa sana kwetu sisi kwa hapa Tanzania, kulingana na mitihani tuliopitia kidogo hapa.
Okay.
Naona sasa hata umeme umetulia, kukatakata kumepungua kwa sababu maji yapo ya kutosha.
Kweli.
Umeona? Kwa hiyo ina faida kwa kiasi kikubwa tu. Yeah.
Okay, sawa. Leo bwana nimeamua kutimba kwako kwa sababu nimeona kuna baadhi ya mambo yanaendelea mtandaoni, nikaona nisije nije nipate busara kwa mama yetu bwana Wastara, kwa sababu umekuwa kwenye game kwa muda mrefu, lakini pia unawafahamu wasanii wengi. Issue ni kwamba mtoto wa Hamisa Mobetto inaonekana kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz kama anamtenga, watu wanasema kwamba anambagua kwa sababu Diamond Platnumz 2023 mwaka mwezi huu wa 10, mwezi wa 10 aliweza kuondoka na familia yake akiwa na watoto wake wawili ambao amezaa na Zari the Boss Lady ambaye Tiffah pamoja na Nillan, lakini pia mtoto wake ambaye amezaa na Tanasha Donna Naseeb Junior. Sasa Diamond Platnumz inasemekana na watoto wanne, na sio inasemekana, yeye mwenyewe ndo anavyojua na anavyosema kwamba na watoto wanne. Sasa katika ule msafara ambao aliongozana na watoto wake alimwacha Dylan ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobetto. Watu wakasema anambagua. Sasa tukaona tuje tumtafute kwanza mama yetu, huenda kuna chochote ambacho nakifahamu.
Sina ninachokifahamu, lakini hata mashabiki hawana wanachokifahamu, kwa sababu Diamond kawaambia nini?
Kuhusu mwanae, kwani kamwacha? Hakusema kitu. Hamisa akamwambia nini kuhusu mwanae akwenda na msafara na ndugu zake? Hakusema kitu. Kwa hiyo tunaojihangaisha ni sisi wa pembeni ndio tunahangaika, yani hatuwezi kuvumilia kuona kitu kinaenda sawa, yani lazima tukoroge tu. Lazima aingie mtu hapo ayapike mavi vizuri sana. Japokuwa mimi siwezi kujua maisha yao kiundani, nini kinaendelea, na wala sitaki kujua sababu hayanihusu. Umenielewa? Lakini sometimes mitandao huwa inatuharibia sana. Inatuharibia kwa sababu wanaweza wakaanzisha kitu ambacho nyie mmekichukulia cha kawaida, halafu wao wakakianzisha kikakua, kinaanza kuwapanikisha kweli sasa. Unaelewa? Kinaanza kuwapanikisha. Pengine hili Hamisa wala Diamond hakuliona kama tatizo. Sawa, lakini baada ya watu kuongea, pengine Hamisa amefikiria kivyake, ya kwake mwenyewe kichwani, na Diamond pia amefikiria kivyake. Lakini pili, hatujui, labda alikuwa anataka kuondoka nao wote. Sawa, lakini ikashindikana kwa mtoto wake nani, kwa mtoto wa Hamisa imeshindikana, pengine kwa sababu zao binafsi ya kiusafiri na vitu vingine. La, mwenyewe anaweza kuwa amependa tu aondoke na wale watoto wake, bado sio kosa. Yeye ni mzazi. Mimi huwezi kuniambia nina watoto 7 nikawa natembea nao kila siku hao hao. Hapana. Yeye lazima huyu nitamchukua, nitaenda naye, na huyu nitaenda naye sehemu nyingine. Hivyo, lakini kufanya vile isiwe ni sababu labda ya kumtuhumu. La, kama yeye mwenyewe ana sababu zake Diamond, au kama hivyo watu wanavyosema mtoto sio wa kwake, basi mimi naamini itajulikana. Tunajua kwa sababu wanasemaga kikozi hakijifichi. Kikozi ni sawasawa na mimba, mtoto. Mtoto huwezi kumficha hata siku moja. Yaani mwisho wa siku lazima tu baba yake huyu, mama yake huyu. Yaani lazima itajulikana tu. Kwa hiyo ina maana kama kuna misunderstanding za namna hiyo kati ya Diamond na Hamisa kuhusu masuala ya mtoto, baba sio hivi kwenda vikarudi, basi kuna siku tu vitakuwa viko wazi. Na yeye Diamond ni mtu mzima, Hamisa ni mtu mzima. Ushanielewa? Mpaka inafikia labda yule mtoto ashiriki huku. Umenielewa? Kuna vitu kati hawa wawili, sio familia zao, hawa wawili wenyewe vinaendelea. Kwa hiyo vinaweza kuwa vile ni vikwazo au vizuizi vya mtoto kuja upande wa pili, ambavyo mimi na wewe hatuvijui.
Lakini inaonekana huyu mtoto amekuwa na maelezo mengi sana toka kipindi cha awali, Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz kusumbuana, kupelekana ustawi wa jamii. Unaona hii huenda la sasa hivi washajua kwamba kila mmoja anatakiwa kufanya chochote.
Of course kama yanavyosemekana mtoto sio wa Diamond, Hamisa anatakiwa kusimama, kwa sababu mwisho wa siku baba mtoto sio maskini. Japo na yeye sio maskini, anaweza kumlea mtoto wake, lakini bado kuna haki za msingi mtoto atazikosa. Kwa hiyo anatakiwa asimame kama yeye mwenyewe ana uhakika. Asimame, twende tuje tukapime Ulaya, sawa. Twende tukapime wapi, sawa. Kokote tu. Asimame kama mama kumpigania mtoto wake ili awe karibu na baba yake. Lakini pia hilo inawezekana hata yeye Hamisa halitaki mwanawe awe karibu na baba yake. Lakini kwa sababu Diamond ndo kazoa wale watoto, basi muonekana yeye ndo hataki. Umeshaelewa vizuri? Kwa sababu fikiria Zari na Diamond alianza Zari kuzaa. Sawa, wamegombana sana na Diamond. Lakini ushasikia kashai kumpeleka hata polisi kwenda kumwambia anadai hela matumizi ya mtoto. Kwani ina maana yeye ni mwanamke ana maumbile mawili, tunasema tofauti na Hamisa, asikilizwe Zari, Hamisa asikilizwe, au kitu kipi alichozidi yeye?
Lakini mwanzo alisema kwamba Zari alikuwa anakaa kwenye nyumba ya Diamond Platnumz ambayo ipo South Africa. Na huenda labda kama kuna chochote kimetokea basi alikuwa anajifunga kupitia yeye.
Je, wewe unajua kama Hamisa anakaa na mwanae hajapangishiwa na Diamond au anakaa kwenye nyumba ya Diamond? Unajua?
Sasa hilo hatujajua.
Hamjajua kwa sababu hamjaamua kulichokonoa. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo swala la yeye kukaa kwenye nyumba na swala la matumizi ni vitu viwili tofauti. Kilichowafanya waende mahakamani huko sijui BAKWATA sijui ustawi wa jamii, walienda kwa ajili ya matumizi, au sio hicho? Kwa mwelewa wangu mimi wa haraka. Lakini sasa kama wewe Hamisa una hela, una nafasi kwenye jamii na una uwezo, na unajua matumizi ya huyu mtoto hayana gharama kihivyo, kwa nini mwende mkajizalilishe kwenye ustawi wa jamii? Kitendo tu cha kwenda pale tayari kunaonekana kuna shari. Yaani kuna shari. Yaani wewe mwenyewe mzazi unatengeneza shari. Kwa sababu haya unampeleka kwa ajili ya nini? Na kwa ufupi nilivyosikia kwamba alikuwa anatoa matumizi vizuri tu, lakini baada ya kupelekwa pale nini ustawi wa jamii, hata ile amount ambayo alikuwa anaipata akaikata. Sijui akawa anatoa ndogo zaidi au sijui akakata hakutoa tena.
Maana hapo wanakupangia ustawi wa jamii, wanakupangia kiwango kutokana na kiwango chako.
Sasa mtu kama kwa mwezi unapewa milioni 3 labda ya mtoto, milioni 3. Sawa. Unaenda kushtaki ustawi jamii, baba anaambiwa kutoa huduma mwisho wa mwezi unaweza kutoa bei gani? 300,000 au 200,000 au laki. Utafanyaje? Lakini mwenyewe kihelehele chako. Kwa hiyo kuna wakati mwingine wa mama sisi tukitumia busara tunawatengenezea watoto wetu misingi kwa mababa zao. Kuna vitu ambavyo hatutakiwi kukurupuka. Mimi na watoto watatu, sawa? Na sio kwamba watoto wangu wamepita tu baba zao maskini. Hapana. Lakini nilichokuwa nalinda ni kwamba mtoto abakie na baba yake na mimi nibaki kama mama yake. Tukikutana baba na mama tumekaa meza moja, sisi ni watu tuliowahi kuwa na sasa hivi tuko kila mtu na maisha yake, lakini peace.
Okay.
Peace, tuna amani. Yaani hicho ndo maisha yangu yote nakililia, na ndio maana sipendi kwenye mahusiano mtu aniumize sana, kwa sababu ni binadamu. Unaweza ikawa ile utaratibu wangu ukanitoka nikaanza kutumia utaratibu wa kishenzi. Unaelewa? Lakini nilivyotengeneza, hamna mtoto yote mwenye kizuizi ambaye hawezi kumuona baba yake. Kila mtoto yuko free. Mimi pia sina kizuizi, nitaka kumpigia baba mtoto yoyote, sina kizuizi, niko free kwa sababu ya yale mazingira ambayo nimeyaweka. Sasa
Hamisa Mobetto tayari alishafanya DNA na Diamond Platnumz wakiwa South Africa, na hiyo DNA inaonyesha kwamba ni ya mtoto ni wa Diamond Platnumz, lakini huenda bado Diamond Platnumz hajalizika, anataka kufanya DNA sehemu yoyote ambaye anaifahamu yeye, kutokana na kuwa na imani kwamba atakavyokuwa na yeye peke yake ataweza kufahamu kwamba huyu mtoto ni wa kwake au si wa kwake. Lakini pia Hamisa Mobetto anasema yupo tayari kwa sasa baada ya kuona Watanzania na watu wengi wamelizungumzia sana hili.
ese,
Wewe ni mzazi.
yani ni mzazi alafu ninaangalia na ninamwangalia mwanamke mwenzangu, kuna mambo magumu sana yanapitika kati yao.
Okay.
Pengine Hamisa akiyafungua tunaweza tukamuonelea huruma yeye, au Diamond akiyafungua tunaweza tukamuonelea huruma Diamond. Lakini kama issue tu ni mtoto wako, mtoto sio wako, basi akapima anakotaka yeye Diamond ajiridhishe ili awe huru na yule mtoto. Kama issue sio kwenda kupima kwenye DNA, basi ili tatizo lao mimi na wewe hatutaweza kulimaliza, litamalizwa na wao wenyewe waliolianzisha. Nikimaanisha kwamba yule mtoto akawa hahusiki na mambo ya DNA, wala hahusiki kwamba Diamond hajasema mtoto sio wake, wala haja nini sijui nisemeje, hajamkwepa yule mtoto, lakini kuna kitu kinachofanya kinamzuia asiwe karibu na yule mtoto. Kwa hiyo hichi kitu mimi na wewe tutachimba, tutatengeneza mashimo, tutatengeneza magorofa, tukijue na tukimalize. Hatuwezi ng'o, watakimaliza hawa hawa wawili waliokianzisha. Kwa hiyo Kama ni DNA basi itapimwa. Wao watu wana mashabiki, wataridhisha mashabiki wao. Bwana yeye, umeona mtoto huyu huyu, haya. Baba unataka kulea mwanao sawa. Hautaki kulea pia sawa. Madhali tu unajua huyu mtoto wako. Binadamu atakaa mwisho wa siku mwenyewe hasira zake zitakwisha tu, atajirudi. Atajirudi, ni mzazi, sisi tumepita huko. Umenielewa? Ehe, sisi tumepita huko. Kingine, mimi nishawahi kuambiwa mimba ni ya dadangu. Mimba ninayo mimi, dadangu toka nilala kanipa mimba mimi.
Ah bwana.
Nakwambia naongea, sote tumeongelea, sijui tumepishana njiani, kwenye kikao tupo. Kwenye kikao kabisa, dada zangu, baba zangu, baba wa mtoto.
Sema nani ni baba wa mtoto?
Anaambia hii mimba sio ya kwangu, hii mimba ni ya dada yake. Mimba iko tumboni kwangu. Kwa maana mimi dada yangu ndo kanilala kanipa mimba.
Yes.
Ushaelewa? Sasa unaona kwamba yaani mwanaume anaweza aka nini sijui akakurupuka tu, akakurupuka na kitu ambacho wewe hata hujakitegemea. Unaweza ukakipokea vizuri na ukakipokea vibaya kulingana na anavyokujua, alafu akakubebesha kashfa. Kwa mfano kama tuchukulie nani Diamond anajua fika kama yule Nilan, sio ni Nilan, eh? Nylan, eh?
Dylan anaitwa.
Dylan anajua fika kwamba yule Dylan ni mtoto wake. Sawa? Alafu yeye ndo akawa kipaumbele kuwa na mashaka. Yaani kwamba anam nini, anamtengenezaje yule Hamisa? Anajisikiaje? Kwamba mimi sikuona wanaume wote kuwapa watoto, ile nilikuona wewe tu kwa sababu wewe ni Diamond? Hapana. Lakini nilikupa kwa sababu ni mwanao. Lakini leo mara sijui nani huyu anaambia Billnass, mara sijui Jua Kali, sijui nani wa Kenya. Naumiza, yani kama mimi mwanamke inaniumiza kuona kwamba mtu mnaenda kumbebesha majukumu ya majana mume hayo, pengine hata hajawahi kuwa nayo. Mimba tunakuwa karibu mwezi tu na mimba, niambie mimba yako. Kumbe unakuja kunifuata hapa tutengeneze project, tutengeneze documentary au tuvipindi twa TV. Leo hii na mimba nazaa mtoto mweusi kafanana na babu yangu huko, afu naambiwa mtoto ni wa yule pale. Alikuwa anazunguka naye kila siku. Unafikiri inaingiaje? Inauma. Kama mimi nilivyoambiwa dada yangu, na mimi kweli siku niliyojifungua niliulizwa jina la baba, nikasema baba yangu anaitwa fulani bin fulani. Mbona huyo mwanamke si dada yako? Nikamwambia huyo ndo baba wa mtoto. Hivi hivi nikasema huyo ndo baba wa mtoto. Na huyo mtoto mtu wa kwanza kumpa yeye akija, mimi simshiki mpaka aje amshike baba yake mzazi.
Ambaye ndo nani?
Dada yangu. Na ni kweli mtoto sikumshika.
Unasema wewe.
Nilimwacha huko huko nilikomzalia huko huko, wakawa wako naye bize wa manesi. Sikushika, nimezaa usiku, sikushika yule mtoto mpaka yule dada yangu alipokuja asubuhi. Nikaambia mwanao yuko huko anakusubiri babake ukamshike.
Na akamshika. Okay, na baba yake vipi ikawaje baadaye?
Nani sasa anakutafuta? Yaani anakutafuta ili nini? Ulishasema, umesema. Ukirudi moyo wako karibu. Moyo wako ukikutuma unani, akili zako ziwe bange, uanze kuwaza huyu mtoto wa mjomba wako, shangazi yako, wa bibi yako, kapumzike kwanza. Zikikuisha tutarudi nieleze habari za mtoto. Lakini siwezi nikaanza kushindana na wewe, huyu mtoto wako huyo, basi
Watu uwezo wa kumlea mtoto unao.
ninao kama nakula mlo mmoja naye atakula, kwani mbona mimi nakula naishi? Naye akomae tu, ale hivyo hivyo aishi. Baadaye huko Mwenyezi Mungu atakapokuwa amempangia maisha yake mazuri, kikubwa ni kukaza bidii tu, asome vizuri, awe mtoto mzuri, apate maisha mazuri. Basi. Lakini swala la huduma ikifika hatua kwamba mwenye kuhudumia hajui kama anatakiwa kuhudumia, ni kufanyeje yani? Sababu hata ukimpeleka polisi, ukimpeleka sijui ustawi wa jamii haitasaidia. Mimi nimezunguka hizo ustawi za jamii, polisi, tena nikiwa binti mdogo miaka 14 nina mtoto tena wa ndoa. So mtoto kwa nimeokota sijui nini, nimechukuliwa binti mdogo, mwanaume aliyenioa ndo kaenda kunifumua mtoto wa kike. Kwa mara ya kwanza nakutana na mwanaume huyu pumbavu.
Lakini mwisho wa siku,
Akakubwaga.
yani kiukweli wazazi tulee watoto wetu na tuwe wazuri kwa watoto wetu. Basi hicho ndio kitu muhimu. Tuwe wazuri na tutengeneze kesho yao. Kesho yao wasije wakapokelewa na maskendo skendo, makashfa, babako alikukataa wewe, babako alisema sema hivi wewe, au babako mamako alimnyima mtoto baba yake wewe, mamako alisema mtoto wake wa fulani huyo. Umeshaelewa? Hizi vitu zinakuja kuwaumiza baadaye watoto, zinakuja kuwafanya sasa, kama alikuwa kweli baba yake mzazi yupo ana mapenzi naye, yakakatika, akaanza kupenda mtu mwingine akihisi yule ndo baba yake kwa sababu ya hizi vitu. Lakini wazazi wawili wanatakiwa wakae wayamalize, na vile vile mtoto wampe script nzuri ikae kichwani kwake, asichukue zile vitu anazozisikia akaziweka kichwani zikawa zinamtesa. Maneno yanatesa watoto kuliko sisi. Nakwambia mimi mtoto wangu alikuwa anatoroka shule. Upo.
Hata na sehemu au unakuwa.
Yaani yeye wakati niko na Marehemu Sajuki alichukulia kwamba Marehemu Sajuki ndo kama ndo, yani ndo kapata upendo wa baba kwa mara ya kwanza. Alafu baba yule akaja akafanyaje? Akafariki ikiwa yeye bado hajakuwa mtu mzima. Na baba yake mzazi alishamuona, alikuwa anajua kama labda pengine hatakiwi kupelekwa tu, kumbe alikuwa na ruhusa zote za kwenda kwa baba yake, alafu yeye ndo achague. Lakini akaja kuona utofauti wa baba yake mzazi na huyu baba mwingine, mbona huyu kasimama kama baba? Kwa hiyo kitendo kile tu cha kufa, tayari zile magazeti yakiandika sijui hivi kuhusu nini za kusikitisha, saa nyingine watu wanapromosha tu neno analiandika skendo, umeshaelewa. Mimi mtoto wangu anatoroka shule, tunatafuta mji mzima, mji mzima.
Sababu wanaona ile kama
Yaani kitendo tu cha wanafunzi wenzio wakaanza, tumeona gazeti, tumemwona mamako, atafanya juu chini mpaka hilo gazeti alipate, na yuko boarding. Yaani akishakuja kusoma tu yanamvuruga kabisa yani. Na ni mtoto ambaye alikuwa ana akili sijui nakwambiaje. Yaani ni sijui nikisema ana akili na anajiamini vibaya mno kwenye swala zima la masomo. Lakini nilikuwa namvuruga, sio mimi, kutokana na nafasi yangu nilokuwa nayo kwenye jamii. Kwa hiyo mtoto anayaona yale mambo, aidha yao ya kweli au sio ya kweli, yana mvuruga zaidi kuliko wewe mzazi. Sasa ndo sawa sana hawa hapa wanaona kama yule katoto kadogo hakana akili kale,
baadaye wanakuja kujua mambo yote.
anasikia na yako kichwani kwake, kwa sababu watoto wa sasa hivi simu anaichambua hiyo kama karanga. Usha.
Basi
Kwa hiyo